Mwingine anasema, je, kwa mwanamke kutumia vidonge kuweka ukeni, je, vipi kuhusu saum yake? Inakuwa batili au inaendelea? Naomba jibu admini utakapopata message yangu. Kwanza hili swala ufafanuzi wake mimi sijui kwa hakika. Vidonge vya nini na kaika nini, kwa sababu gani, kwa hali yote sijui. Lakini vidonge kwa kuweka sehemu utupu wa mbele haubatilishi saumu. Hata kama atatia ndani katika utupu wa mbele haibadilishi saumu yani. Kwa sababu hata chakula lao kinapita utupu wa mbele haibadilishi saumu, lakini utupu wa nyuma ndio ambao kwamba una khilafu kwa maulama, kupita kitu katika utupu wa nyuma ndio kina khilafu. Kwa hiyo vidonge sijui vidonge vya aina gani hivi vidonge. Je, vidonge hivi vinakuwa, ufafanuzi unatakiwa kwa hakika, sio vidonge tu. Na ufafanuzi mwingine mpaka upate kutoka kwa daktari mwenyewe. Maanake je, inakuwa ni kama pengine unakiweka kinayayuka, kina ndani yake kuna, si kwamba ni dawa tu, kuna nutrition, kuna chakula yani, au kinakupa nguvu katika mwili kama vile injection. Masala kama yote yajulikane. Maanake ikiwa kinakupa nguvu au kina chakula kinaingia katika mwili, ndani ya mwili, hayo yote inakuwa nafunguza. Lakini sijui kidonge aina gani, nimesema kidonge tu wewe. Lakini ikiwa ni cha dawa tu kimekaa, dawa yenyewe haina chochote, basi haibatilishi. Au kwa sababu unauliza kwa sababu kwa mfano kimeingia ndani katika sehemu yake ya siri ya mbele, hakibatilishi kwa hivyo tu. Lakini ikiwa kinampa nguvu katika mwili au ikiwa kinatia nutrition, chakula katika mwili, hicho ndio ambacho kinakuwa ni kama shindano au sindano ile ambayo kwamba unapiga na huku inakupa nguvu au inakupa chakula. Hizi zinakuwa zinabatilisha. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.